Swala ya jamaa imekuja masaili mengi kwa wanazuoni wetu. Kuna wengine wasema ni ijab, wajib, ujub. Kuna wengine wasema ni sunnatu muakkada. Na masala hayo ukisoma Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kitabu cha Ibn Rushdi, Al-Hafidh Ibn Rushdi, utayapata ndani kwa wingi sana. Umeeleza mapeji mengi sana kwa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Hata kusema kuna kitabu kingine Rahmatul Umma fi Ikhtilafi la Imma, utayapata masala kama haya pia yameelezwa. Nakumbuka tulisoma tukiwa ni ibtidai mutawasit kitabu kama hiki. Shafahamiana, si ndio? Rahmatul Umma. Ala kulli hal ni swala ya jamaa ina faida. Shafahamiana? Salatul jamaa tafdhulu salat al-fardhi bi 27 daraja. Sala ya jamaa ni bora kwa swala ya mtu peke kwa daraja 27. Khamsa bi 27 daraja, si ndio?
Naam.
Daraja 27 kwa hakika kama sikosei. Kwa hivyo ni vema watu waswali kwa jamaa. Tatizo liko, matatizo na ikhtilafu ziko hapa. Je, ikiwa jamaa imalizika, ipo jamaa ya pili? Juzi niliona mahali baadhi ya mwalimu
Naam.
alikuwa amekaa na wanafunzi wake. Sasa walikuwa ni yule mwanafunzi kusimama kutoa speech ile. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Sasa mwanafunzi mmoja alikuwa akieleza masala swala ya jamaa ya pili. Je, yafaa swala ya jamaa Yafaa?
ya pili?
Sasa mwanafunzi akatoa hoja kwamba haifai jamaa ya pili baada ya jamaa ya kwanza, na walimu walikuwa pale wamsikiza. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Akachukulia kwa mrengo ambao kwamba ikiwa jamaa imekwisha, jamaa ya pili hamna, huko mrengo huo ikhtilafu ulama. Shafahamiana, si ndio? Lakini haqiqat al-amri jumhur katika kauli ambayo kwamba wanaoieleza, ikiwa ni jamaa ya pili kwa msikiti mmoja wenye imamu na muadhini maalum wajulikaniwa, kisha ukaswali wewe ukawa umekaa nyuma ongojea jamaa imalizike anze jamaa nyingine, haifai. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Ikiwa ni jamaa msikiti uko mahali, shafahamiana, Hanafia na Malikia na Shafia wanaeleza msikiti uko kwenye njia watu wapita, msikiti kwenye sokoni, shafahamiana, si ndio?
Naam.
Shafahamiana Yusuf. Sasa imemalizika jamaa, wamekuja watu wengine waweza kufanya jamaa ya pili. Hata Ibn Baz mwenyewe amekubali masala kama haya.
Kama iko njiani.
Ibn Baz amekubali hata kama si njiani, lakini kwamba jamaa imemalizika, wewe umeingia, wewe na mwendani wako mweza kufanya jamaa nyingine. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Ni bora zaidi kuliko kuswali peke yako. Kisha Hanabila na kaulu inda Shafi'i wamekuja wakaeleza masala haya, la yukrahu tikraru aljamaati wa tajuzu mutlaqan, wakasema la yukrahu tikraru aljamaa wa yajuzu mutlaqan. Hanabila na kaulu inda Shafi'i waeleza masala kama haya kwamba haikarihishwi kuwa jamaa nyingine, yafaa mutlaq, tena haina shida. Shafahamiana?
Naam.
Sasa ni mwalimu ambaye kwa mwenye kufundisha watoto masala kama haya waeleze, wasiende kwa upande mmoja akajua kwamba labda akaona wale fanya makosa. Tena yule alisema mmoja ushuhuda wake aliotolea alisema tu, msikiti Masjid Dirar ulivunjwa kwa sababu tafriqan baina almu'minin. Shafahamiana?
Naam.
Ule Masjid Dirar si kwa sababu ya jamaa ya pili, kulikuwa na masala mengine ambayo kwamba iliyochangia mpaka Mtume akaambiwa msikiti ufanyaje?
Uvunjwe.
Uvunjwe. Kwa sababu zile nyoyo za waumini kunini kuwekwa mbali mbali. Shafahamiana?
Naam.
Shafahamiana, si ndio? Lakini si maana kwamba uvunjwe kwa sababu jamaa pili, la. Kulikuwa na malengo, ule msikiti umejengwa, malengo yake tafrika baina warsada liman haraba Allah. Shafahamiana, si ndio?
Naam.
Almuhimu haya ni masala ikhtilafia, lakini mwenyewe mimi na wewe tukiangalia, tukienda msikitini jamaa imekwisha na kuna watu wanne watano hawajaswali,
Bora tu ufanye jamaa.
Kwa sababu Hanabila na kauli Shafi'i la yukrahu tikraru aljamaati wa yajuzu mutlaqan. Inshallah khair.